Mzee wa Mikito Nunu.
Unajua kwa kwenye nchi za watu unakaa tu kama mfungwa, sio kama vile ndo sina cha kunifurahisha kwa nilipata hela, kwa sababu tulipokuwa kule tulikuwa tunafanya show, tunatoka Dubai tunaenda Maskati, tunaenda Abu Dhabi. Show zetu zilikuwa ndo hivyo. Abu Dhabi, Maskati, Dubai. Abu Dhabi, Maskati, Dubai. Yaani tulikuwa tunazunguka sehemu zile kama miezi kama 6 hivi. Mimi nikarudi huku kwa kuja kujifungua mtoto wiki moja kabla ya kujifungua Zuhura ndo nimerudi huku. Kufika huku kama wiki ndo nikajifungua Zuhura, Zuchu. Nikisema Zuhura watu hawajui Zuchu au Chuchu. Basi ndio hivyo. Labda kilichonisaidia kule ni matunda nilopata, nimepata pesa. Nikarudi nikajenga banda langu moja huko Zanzibar, kibanda changu watoto wangu ambacho kinawastiri sasa hivi. Nikajenga, nikaendelea na kazi nyingine, nikajenga nyumba nyingine.
Zuchu ametokezea kuwa brandi kubwa sana, na wewe mama ni moja ya sehemu ya mafanikio makubwa ya binti yako, japokuwa kuna watu wengine labda wametia mikono. Ili wazo la yeye kujiunga na Wasafi kwako lilikujaje au lilipokeaje?
Ye mwenyewe ndo alitaka kwenda Wasafi kwa sababu yeye alipokuwa anasoma mtu hata hawezi kujua kama huyu atakuja kuimba, sababu alikuwa anapenda sana kusoma. Ila alipokuwa shuleni huko alikuwa yuko kwenye michezo sana, anaimba sana. Alikuwa anapata sana zawadi za msanii bora, sio nini. Lakini sio kama vile shule tu ndo alikuwa anaimba. Lakini akiwa huku kwengine a. Lakini alivomaliza shule akaonekana bado anataka kusoma zaidi. Akaenda ndo akaniomba rafiki yake mmoja ana dada yake amesoma India, akaja akanishawishi nimpeleke India kusoma. Kwa kuwa mimi niliona uwezo nao kwa wakati ule, nikashawishika nikampeleka India, akaenda kusoma miaka 3. Alivyorudi hasa ndo alionyesha kama huyu mtu sasa anataka kuimba, kwa sababu alianza kwenda studio, akaanza kurekodi nyimbo. Nikamwambia nyimbo nzuri. Sasa mama, mimi nataka kuimba. Ah, wewe ulisema unataka kwenda kuchukua degree kwanza? Hapana, kwanza nataka niimbe. Alafu baadaye nitamalizia kuchukua degree huko mwenyewe, nitakuwa najisomesha mwenyewe, sio wewe tena. Kamwambia sasa utafanyaje? Mimi nataka kuimba, nataka siku moja unipeleke kwa Diamond. Ah, tukakaa kama tunafanya maskhara. Siku moja ikatokezea yale mashindano yale ambayo aliingia yeye na kina Nandy, tano bora, wakaenda Nigeria. Akaenda Nigeria. Alivyorudi, bahati mbaya hakufanikiwa kuingia ile tatu bora au tano bora kule. Akarudi hapa. Alivyorudi hapa akaniambia mama, alivyorudi hapa watu wengi wakamuita, lebo nyingi zilimuita. Lakini kwa kuwa amesoma mwenyewe akasema mikataba yao haikunifurahisha, siipendi. Kwa hiyo mimi nataka unipeleke kwa Diamond. Akinikataa Diamond basi niende zangu kusoma. Basi siku hiyo ikatokezea tu, nikamwambia twende kwa Diamond. Kaenda zetu Sinza pale nikamkuta Diamond, nikamwambia karibu mama, nikaingia vipi? Nasemaje mama? Nikamwambia na mwanangu huyu. Huyu anajua kuimba yeye, maana siku tulikwenda kurekodi ile nasema naye nilikwenda na Zuhura. Akamuona mtu mmoja kaka tu mkimya mkimya tu hivi. Huyu anajua kuimba, mbona hata kusema alikuwa hasemi huyu? Nikamwambia anajitahidi, we msikilize, kama utahisi anaweza. Okay, kama ukiona hawezi basi sikulazimishi mwanangu. Akamwambia basi mwache. Akamwacha akafanya interview, wenyewe anajua. Basi baadaye akanipigia simu akaniambia mama anaweza. Anaweza sana mwanao. Nikamwambia sawa. Basi ndio ilivyokuwa hivyo.
Wewe ulipokeaje hiyo? Kwa sababu mtoto umempeleka shule, unajua da nalipa hela zangu za shule, alafu baadaye anarudi nataka mziki. Unajua wewe ni mwanamuziki lakini uligharamia kwenda shule. Karudi anasema mimi nataka kufanya mziki.
Ilinishtua kwanza, lakini baadaye nikasema huwezi kujua, pengine huu muziki ndio utakuja kumtoa. Maana mimi sikutegemea kama muziki utanitoa. Mpaka maisha yangu hapa nakula ninachokitaka, navaa ninachokitaka, nawasomesha watoto wangu, familia yangu nawasaidia hivyo hivyo kidogo kidogo. Sikutegemea kama nitafikia hapa, wala sikutegemea kama nitaziona nchi za wenzangu nyingi. Mimi nishakwenda nchi nyingi kwa sababu ya sanaa hii. Nchi nyingi hapa duniani nishakwenda kwa sababu ya sanaa hii. Kwa hiyo nikaona najikumbuka mimi nilivyokuwa. Maana mimi baba yangu alidharau nilipokuwa nataka kufanya kwanza kwa kuimba. Ah, kazi gani au nini na nini? Nikasema mimi nitaimba. Mamangu akanipa moyo na bibi yangu. Mama mara nyingi wanatupa moyo sana. Mamangu na bibi yangu akanipa nenda kaimbe, kwa sababu kwanza wewe unapenda kuimba, afu unajua kuimba. Na sikuingia kwenye kuimba moja kwa moja. Kuna mtu tu aliandika barua akaenda peleka culture, akasema Akaniandikia, alisikia ninavyoimba, akapeleka barua kama naomba wanachama. Nashtukia naletewa barua ushakuwa mwanachama, akacha mimi. Nkenda na ninavyopenda kuimba nkenda. Nilivyokwenda pale nikakuta watu wanaimba, ndo karibu sikukuu, bado siku tatu, kapewa mtu nyimbo imemshinda mwezi mzima. Mimi siku nikaijaribu tu. Kama hebu jaribu, nikaijaribu. Nikatoka nayo moja kwa moja. Kwa hiyo nikaona huwezi kujua, kila mtu na kipaji chake. Marehemu Omari mwanangu alikuwa yuko form 4 na alikuwa hodari sana kusoma. Aliacha kusoma, anaimba huku pembeni pembeni, mimi sijui. Akaanza kuimba mpaka anaanza kujulikana Zanzibar. Mimi sijui kama mwanangu anaimba. Siku alokuja hapa akaja akasema nataka kuimba, akaomba kuimba. Siku hiyo akaajiriwa na Captain Komba. Ndake na juu. Marehemu Omari alikuwa ana show mpaka wakati mwingine anamwambia utakuja kuanguka mwanangu. Ilimtoa ile ile, na kama Mwenyezi Mungu angemjalia yuko mpaka leo angekuwa yuko mbali sana. Kwa sababu ilikuwa inamuongezea kipato, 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 tunasaidiana. Kwa hiyo nikaona mtoto akiwa na kipaji ambacho unajua sio cha wizi wala sio cha ujambazi, ambayo unajua anataka kujiendeleza katika maisha yake, ni vizuri ukamsupport. Huwezi kujua kitu gani kitamtoa. Kuna watu wana madiploma na wana madiploma humu wanauza juice, na juice zao zimekuwa zinasambaa Tanzania nzima sasa hivi. Ukiambiwa na vyeti huwezi kuamini.
Labda umezungumza kitu kimoja kizuri, umenikumbusha, umesema mtu alikuandikia barua na umeitaja tu juu juu, ni kama umetudokeza kitu fulani kwamba je, huyu mtu ulipata kumjua au ilikuwaje?
Namjua, ni babu yangu, ni babu yangu kwenye familia.
Hebu tueleze mkasa wake ilikuwaje
Ni babu yangu kwenye familia. Pale kazini kwetu pia pale Umoja Vijana kulikuwa na bendi. Kuna jamaa mmoja anapigia Malindi Club, anapigia Akhwan Safa. Akawa ananipigia keyboard. Mimi nilikuwa napenda sana kuimba nyimbo za kina Aisha Samai, kina Rukia Ramadhani, kina nani, zile nyimbo line line nilikuwa napenda sana kuimba. Akawa huwa ananipigia yule naimba pale, watu wanafurahi na nini. Alija kumbe unajua kuimba. Yule babu yangu alikuwa chini ananisikia. Hakuniuliza, akaondoka, akaenda kaandika barua akapeleka huko culture. Alipopeleka kule culture ndio mimi nikaona naletewa barua nikaenda. Nilipokwenda ndo baadaye akaja akaniambia ile barua nilileta mie, kama nilikusikia siku unaimba, nikaileta barua nikaomba wanachama. Basi ndo niko mpaka leo hivi.
kwenye mazungumzo yako na binti yako. Unaonaje mipango yake? Anaona anaweza kufika sehemu fulani, ana mpango kukaa lebo muda wote, au anahitaji baadaye ajitegemee?
Hayo ya Mungu huwezi kuyaogopa. La mbele analiona Mwenyezi Mungu. Jana hatukujua mambo ya mbele, anaona Mungu. Mungu pekee yake ndiye mwenye darubini ya kuona mbele na anaona mioyo yetu sisi sote wanadamu. Mimi siwezi kujua moyo wake na wala sijui chochote. Kwa mwenyewe, kwa maneno yake amesema kwenye interview kama yeye ni Wasafi forever.